Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuwa na sisi. Karibu tuzungumze lugha moja ya kimichezo. Bila tunaodha mstaarabu panakodimba Jacob Mlai, na tuko hapa kuzungumza lugha moja ya kimichezo na kujuza yale ambayo kimsingi ameyazungumza afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans Ally Kamwe kwenye mkutano wa waandishi wa habari siku ya hivi leo. Kazungumza masuala mengi kweli kweli, lakini miongoni mwa yale ambayo ameyazungumza ni maandalizi tu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya National Al ambao utafanyika weekend hii siku ya Jumamosi, wakicheza dhidi ya mabingwa wa kihistoria wa michuano hii ya Afrika, kwa maana michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na Ally Kamwe amesema kwamba maandalizi yamekamilika, timu itasafiri kuelekea pale nchini Misri, lakini malengo makubwa ya klabu ya Young Africans kwenye mchezo huo ni kupata matokeo ya ushindi ili waongoze katika kundi ambalo wako, kwa maana hilo kundi wapate nafasi ya kuongoza kundi hilo. Amesema kwamba lengo lao ni kuongoza kundi ili kucheza kwanza na timu ambazo zinamaliza nafasi ya pili kwenye makundi mengine na kuipata faida pia ya kuanzia ugenini katika mchezo wa hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ili Yanga wamalize nafasi ya kwanza, wanapaswa kushinda mechi yao ya ugenini dhidi ya National Al siku ya Jumamosi. Lakini pia Ally Kamwe ametarabaisha namna gani ambavyo klabu ya Young Africans imejiuza zaidi katika mashindano ya Afrika, akisema kwamba wamefanikiwa kuiuza klabu kweli kweli barani Afrika na dunia kwa ujumla. Na mnukuu, anasema kwamba tumeiuza timu yetu, wametujua kweli kweli, wachambuzi kote Afrika wanaizungumzia Yanga, tumeuza brandi yetu, mpira wetu umeshatoka mdomoni. Yani kwamba kupitia mashindano kucheza hatua ya makundi wamepata nafasi kubwa sana ya kuiuza klabu ya Young Africans, na imekuwa ni moja kati ya klabu ambayo imefanya vizuri sana ikiwafanya mpaka Waarabu washikane mashati, hasa akigusia mchezo uliopita dhidi ya CR Belouizdad kutoka pale Algeria, mechi ambayo wananchi walipata ushindi of course wa magoli 4-0. Lakini afisa habari wa klabu ya Yanga bado Ally Kamwe amesema malengo ya klabu ya Yanga sasa ni kucheza hadi mwisho kabisa wa mashindano, yani kucheza fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Anasema kwamba Yanga dhamira yetu ni kwenda hadi mwisho wa mashindano haya. Tushalipata tundu, Gamondi anaweza kucheza mechi ya kwako kwangu. Amekuwa bora sana kwenye michezo ya mtoano. Kwa hiyo anaamini kwamba malengo yao ni kwenda kucheza mpaka mchezo wa fainali wa michuano ya CAF, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni mara ya kwanza tu klabu ya Yanga imefanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali. Stori kubwa kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad ilikuwa ni kuhusiana na Pacome. Ile ilikuwa ni Pacome Day. Sasa Ally Kamwe pia kupitia mkutano na waandishi wa habari amegusia kwamba Pacome aliumia mara baada ya kuingia mazoezini dakika 2 tu, mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo, kwa maana mazoezi ya Ijumaa, mechi ikipigwa siku ya Jumamosi. Aliumia na alishindwa kufanya mazoezi, lakini kutokana na umuhimu wa hiyo mechi na ile mechi kuwa mechi yake, alilazimika kucheza akiwa na asilimia 50 tu ya fitness, yani asilimia 50 tu ya fitness, na alimwambia daktari kwamba yuko fiti kwa ajili ya kuweza kupambana kwenye huo mchezo. Anasema kwamba Pacome Jumamosi asubuhi alimwambia daktari, nitapambana kwa ajili ya wanayanga, hii ni siku yangu. Pacome akiwa na asilimia 50 ya fitness yake, ndio huyu ambayo mlimuona. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Pacome angekuwa fiti sijui ingekuwaje, alizungumza Ally Kamwe, akigusia pia kwamba Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji pia ambao waliumia kwenye mazoezi ya mwisho, lakini wakapambana kwa ajili ya taifa la wananchi, kwa maana kwa ajili ya klabu ya Young Africans. Hilo ni moja kati ya lile ambalo amelizungumza, lakini pia akisisitiza bana bleach yake ile ambayo alipaka, basi atakwenda na lile bleach moja kwa moja mpaka taifa la Misri, ndivyo eh? Anasema ile bleach nilizimia nalo na kuzinduka nalo, na kwa heshima ya Pacome nitakwenda nalo Misri. Hivyo wananchi msiwe na haraka ya kufuta bleach.
Endeleeni kushangilia na Waarabu wajiandae kama wamejiandaa kumkaba Pacome, watakutana na Pacome wengi sana kwa sababu bado wachezaji wetu wanalo bleach, kasema hivyo. ALLY Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano kutoka Young Africans, asante sana kwa kuwa na sisi. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote, na hapa ndiko ambako unazipata na kuzinyaka taarifa mbalimbali ambazo unastahili kuweza kuzipata. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.